Kuonyesha 2005, 2000 kipindi cha Kikwete cha uchaguzi wa kwanza.
Simu nanzika simu muoneshe zile simu nanzika
Huyu baba alikuwa anagombea ubunge, huyu ni babangu. Tukikutana ananikumbatiaga ananiambia mwanangu jambo, na alikuwa anagombea ubunge, babangu alikuwa supporter wake pembeni hapa. Babangu ameishi naye, babangu amekufa 2008, ni 15 years mwaka huu toka baba amefariki. Hatujawahi kusumbuliwa na hili shamba. Sisi ni watoto, watoto wengine walikuwa under age babangu akifariki, wasingeweza kusafisha shamba. Kwa hiyo sasa hivi at least wengine ndio tumepata nguvu, tunasema tusafishe shamba. Anatuona tunaweza kuendeleza shamba, anakuja kusema sio la kwetu. Lakini anajua kabisa kwamba la kwetu na anajua nyumba za babangu. Mheshimiwa, sema kama hujui nyumba za Yese, za Pimbi House. Mungu ni shahidi, sema kama hujui.
muoneshe picha ukaona kumbatiana.
Labda nikusaidie mwanangu.
Sasa tulikuwa marafiki kitambo.
Mimi siwezi, mimi ni Mkristo. Nikuhakikishie sijakanyaga nyumba yoyote ya Yese unayesema kama kuna nyumba inaitwa Pimbi House. This is one. La pili, sikumbuki Yese kama leo kufuga ng'ombe katika eneo hili. Lakini kama unabishana na mimi, diwani wa Langa yuko hapa. Mwenyekiti wa kijiji cha Langa yuko hapa ambaye ni jirani anaishi hapa karibu na ninyi. Yese alikuwa analima hapo na kwenda kwenye migodi ya madini. Yese hakuwa anafuga. Yese alichukupewa eneo na yule aliyekuwa mwalimu Meru mmoja, alikuwa katibu wa alikuwa na kaimu utendaji wa kijiji. Akampa shamba kule, kijiji kikamfukuza. Aliye mshauri Yese aende kuomba shamba Ngage kwa sababu aliingia kwenye eneo ambalo sio lake. Mimi ni mmoja kati ya watu waliomshauri Yese.
Mwenyekiti uko hapo toka mwaka gani?
Na
Uko katika kiti kutoka mwaka gani?
Hapo sawa Ngage.
2019.
kwa maana wenye viti.
Hizi nyumba hizi unazifahamu za huko?
Hizi nyumba mimi sizifahamu. Lakini sizifahamu.
Uzifahamu au uzifahamu kwa sababu hutaki kuzifahamu?
Labda Mheshimiwa Waziri niseme, mimi nimekuja hapa kama nilivyotaka kukuambia kule ofisini. Kambi hapa ziko 16, 14. Ziko huko, ni kambi za mkaa ambayo nimefika sehemu hii.
Achana na kambi za mkaa. Nauliza nyumba za Yese.
Hakuna nyumba, hakuna nyumba.
Hakuna nyumba vipi tena?
Saidieni kama nyinyi mmeona.
Mheshimiwa, naomba niongee. Mimi naitwa Simon Kikoba.
Hiyo Pimbi House.
Mimi ni mzaliwa wa Ngage.
Well structured.
Mimi ni mzaliwa wa eneo hili, nilichunga eneo hili nikiwa mtoto mpaka umri huu niliokuwa nao sasa. Yese alianza kuja kulima pale.
Achana na kulima huko. Nauliza huku tunaambiwa kwamba kuna nyumba.
Hakuna nyumba.
Hiyo Pimbi House.
Kwa kuna kambi ya mkaa, sisi tukiwa Ronja hapa.
Hakuna nyumba hizo Pimbi House. Achana na kambi ya mkaa, sitaki kutumia, sitaki neno hilo nilisikie.
Basi hakuna nyumba, hajawahi kuwa na nyumba.
Na ndio nauliza hilo. Kuna nyumba, hakuna nyumba?
Hakuna nyumba.
Kwa hiyo maana tukitoka sasa kwenda huko utakuta hakuna nyumba.
Hakuna nyumba. Labda kama imejengwa jana.
Kwa hiyo wanasema nyumba imejengwa mwaka 2000 sio mwaka 99.
Tumejenga za mbao ambayo mimi nimezikuta za mkaa.
Ndio wanasema hakuna.
Jamani sikilizeni. Sisi tunazungumza Kiswahili, labda lesi kama nyinyi wenzangu kwa sababu mnazungumza lugha tofauti, labda anza kwa mnaelewa. Mimi ninaposema nyumba hata ya tope ni nyumba. Yaani wewe sio qualify kwa sababu kwako una gorofa, basi ndo kafikiri kila mmoja hapa na gorofa. Ninapouliza nyumba hata kama ni ya miti, ninayoitaka mimi ni kwamba huku tunaambiwa Yese ana nyumba.
Mimi nimesema kuna kambi ila hamna nyumba kama zile pale.
Ipo haipo? Sasa kambi hizo unakaaje kambi hizo ndugu yangu?
Nimesema kipindi hicho ina kambi, kwa sasa hivi hamna chochote.
Mheshimiwa, hiyo nyumba ni ya zamani. Mheshimiwa,
No. Yaani kwa mtu mzima umri wake ujamaa huyu hapa ni kwamba unaongopa unless kwamba tukienda huko
Kwa kipindi hicho ndio kulikuwa na kambi.
yes.
tukuta hakuna nyumba. Lakini maana yake mimi najua, sikizeni kwa kitu moja.
Mheshimiwa.
Labda nataka mfahamu kidogo. Mimi ni naibu waziri wa ardhi, mbunge kama bwana mkubwa kwetu Chalinze. Kinachonileta hapa sasa hivi Simanjiro ni kwa sababu kuna tatizo ambalo linatafutwa solution yake. Yes. Mtu sahihi wa kufanya jambo hilo sio waziri wa elimu, sio waziri wa viwanda na biashara, ni waziri wa ardhi. Mimi ninapokuja hapa nataka tusaidiane ili tufahamu ukweli. Tunapoambiwa nyumba imejengwa mwaka 99, manake hata kama nyumba hiyo haipo leo, manake msingi upo. Kwa watu wa umri wetu sisi 99 tulikuwa hai. Na kwa tabia wa Masai lazima mlikuwa mnachunga huku kama alivyosema mheshimiwa mbunge. Sasa unaponiambia kwamba hakuna nyumba manake nini? Eti Masai.
Mkuu. Mimi nakubaliana na wewe kabisa.
Unajua sikiza, umeshanielewa? Mimi napenda tuwe straight. Yaani kwamba kwa maana wewe ukiniambia kwamba bwana Yese ana nyumba huku, lakini nyumba hizi sio kwake, Yese kwake kule.
Ndio.
Mimi nakuelewa kuliko kuniambia kwamba Yese ana nyumba. Sasa kama Yese ana nyumba hapa alikuwa anafanyaje?
Yes.
Na hawa mabinti zake wanasema Yese hakuwa na nyumba huku, alikuwa na nyumba huku kwenye kambi yake.
Definitely.
Samahani mkuu.
Definitely.
Yese alikuwa na nyumba huku na tunafahamu, hata sasa hivi tukienda naweza nikaonyesha hapa, yaani sehemu ambayo alikuwa anaishi Yese mpaka akafariki ilikuwa ni huku, na mpaka sasa nyumba ipo na ilikuwa ni nyumba ya udongo.
Hiyo ambayo kafukuzwa.
Na kipindi hiyo alikuwa anapaki Ford fulani ilikuwa sijui mia ngapi kubwa. Huku hakuwa na nyumba yeyote.
Ni muongo, twende sasa hivi.
Sasa hivi nisikilize, sasa hivi ndio kuna nyumba iliyojengwa juzi na wakaweka madishi, hata
Tutakwenda
Sio hiyo.
tukienda ndio wanakokaa kwa sasa.
Sio hiyo, wewe hujui unachoongea kwanza.
Hamjafika. Ina
Ni nyumba ipi?
Sio hivyo.
maana mheshimiwa samani. Unajua nimekuja kugundua probably watu hata hawajui mipaka ya shamba letu, na afisa ardhi alishakuja, tukaomba kitu cha kwanza tujue mipaka.
Ndio, sikiliza. Sikiliza, kujua hawa hawajui wote, hata mimi mwenyewe sijui.
Yes, yes.
La msingi hapa nataka mimi ni uthibitisho kwamba kuna nyumba, kuna nyumba. Hilo kwa sababu hilo jambo kwangu mimi litanisaidia kujua kwamba hata kama eneo hili si la kwenu, lakini probably mna mahusiano fulani na eneo hili.
Yes.
Kwa sababu mwisho wa siku hapa mimi nimekuja nataka tusolve hili tatizo. Nyinyi muishi vizuri, hawa wakubwa waishi vizuri. Ndio tunachotaka.
Ndio.
Umeshaelewa? Kwa sababu yako malalamiko mengi ambayo tumeyapokea.
Ndio.
Sasa sisi sio wale viongozi wa kusema tukae ofisini alafu tunaamua tu ofisini.
Yeah.
Hapana. Tunataka tuje site tuone. Na ndio maana hapa nilipo sasa, mtalisamee unyewe wakubwa ambao mnanisubiri Ngage, nataka niende kazione. Au hapa fikiki?
Sawa mkuu.
Panafikika.
Twende uone kama shamba lipo au twende wakuonyeshe maeneo alipolimwa huko.
Twendeni. Twendeni. Kamanda, twende.
Terenguruma na nalo.
Mama, twende. Kushukuru kwa kufika. Mungu akubariki. Hii ndio nyumba ya babangu, ndio aliijenga. Ina maana 2001 ndio alisaini, ina maana ilikuwa kabla ndio alikuwa ameanza ujenzi.
Alo, naombeni picha hiyo.
Andika mwaka 2001.
21 mwezi wa 11 2001. Na hiki ni choo na nyumba yake.
Anajua nini walichokuwa wanapanga huko kuandika hii? Nani anapewa nyumba alafu anakuja kuandika hii kitu?
Mzee, mimi shuleni kweli nimeandika hapa Ridhiwani was here. Shuleni kwangu nilikosoma. Hii sio hoja. Kila mtu ana jambo lake mzee. Unajua akili zetu ziko tofauti. Kuna wengine wana akili tofauti.
Na ni sehemu ambayo alikuwa akifika shambani lazima aje kutembelea. Ukiangalia utaona hata matairi ni vile tu magari yalikuwa yapitipiti. Kwa hiyo huu ndio mwisho wa shamba letu. Alijenga mwisho kabisa wa mpaka wa shamba letu kwa kuja chini. Kwa kwenda juu kuna beacon juu na juu na juu. Ndio.
Mimi nadhani tumeona.
Mheshimiwa Waziri.
Naam baba.
Mwanangu wewe anasema hapa ndani ya shamba lenu.
Ndio.
Mheshimiwa Waziri, nyuma ya jabali hili kuna kisima cha maji. Nani wale wenyeji wa hapa? Ormoti iko wapi?
Sisi iko hapa.
Nyuma ya hili jabali kuna kisima.
Wewe bwana, wewe sio sema huko kulikuwa kuna nyumba wewe.
Hapa Tawisa.
Ngoja tu, ngoja.
Wewe bwana wewe.
Tawisa ndio alikuwa anakaa hapa na tukizunguka kunaingia kambini.
Mheshimiwa Waziri, ngoja nikwambie.
Nani anaitwa?
Ngoja, ni TAWISA.
Tawisa ndio alikuwa hapa.
Kambi hii sio yao. Wamekuja tu kukarabati nyumba iliyokuwa inatumika na wafanyakazi wa kampuni ya TAWISA.
Tawisa
Hunting block ya TAWISA ni hii. Kambi yao iko nyuma ya huu mlima hapa.
ndio barabara ilikuwa inaingia, ile ambayo tulikuwa tunaingilia.
Pale tulipokata kona ndio ilikuwa kambi kubwa iliko kuweko. Hapa ilikuwa ni sehemu ambayo wafanyakazi wa TAWISA walikuwa wanakaa kulinda maeneo haya walikokuwa wanakaa. Yese kama anakuja kuongeza matofali hapa, anakuja kufanya ni kwake. Ni eneo la TAWISA kwa sababu walikuwa wanatega wanyama kwenye nyuma hili jabali hapa kuna bwawa liko hapa ambayo ndio mifugo inakunywa.
Sasa hebu nisaidie mzee Sendeka.
Ndio.
Kwa hiyo maana choo hiki sio cha Yese.
Nataka nikwambie Yese hajawahi kuweko hapa. Kama amekuja mwenyewe ndio.
No. Mimi mzee nakuelewa sana.
Ndio.
Ninauliza swali kwa jibu lake liwe fupi tu.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka kusema kwamba hapa sio kwa Yese.
Kwa hiyo sio kwa Yese. Nakuhakikishia. Na la pili, Mheshimiwa Waziri nikwambie, hakuna namna Wamasai wanaweza wakaachia Ormoti hii hapa. Hakuna hata angekuja Ole Sendeka mbunge wao akaomba ekari 50 hapa au 20 hapa.
Miaka 98.
Aombe tu hata kwa siku mwaka 98, acha 98 omba acha.
Mwaka 2093. 93 sio 2008.
Kwa Tanzania Cattle Products walikuja wapi? Si walikuja hapa? Kampuni ya Tanzania Cattle Products. Si walikuja Tanzania Cattle Products ilikuwa ni kampuni ambayo ilikuwa ya kina Timothy Apio.
Keto Products.
Ambaye Timothy Apio alichukua hekta eneo lote hili kwenda mpaka huko, na kampuni ya Tanzania Cattle Products ambayo baadaye ilikwenda Loliondo na kwenda kuchukua eneo la Loliondo kupitia kampuni baadaye waliobadilisha inaitwa Chase de Afrique. Hapa ndio tulikoondoa eneo hili. Eneo hili Mheshimiwa Waziri, nikwambie, TAWISA walikuwa ni wapangaji.
Subiri kidogo.
Hakuna binadamu nikwambie yeyote ambaye angepewa. Na hiyo ni mwaka gani? Hiyo ni 80, hiyo ni mwaka 87, 88. Ndio mimi niliongoza kuongozana na viongozi wa wilaya hii kwenda kwa Warioba akiwa waziri mkuu, Arcado Ntagazwa akiwa waziri wa ardhi, tukairudisha ardhi hii ilikuwa imechukuliwa na kampuni hiyo ya Tanzania Cattle Products.
Tausi.
Kwa hiyo isingewezekana tuwanyang'anye Tanzania Cattle Products alafu tuje tumpe nani, aje apewe nani Yese. Hapa alipangishiwa Pasanis eneo hili kwa ajili ya uwindaji,
Nani alikuwa mpangisha?
kupangishwa mkuu. Kwa hiyo hapa Na
Mzee Sendeka kasaidia, nani alimpangisha Passanisi?
Pasanisi, mtu anapokuwa kampuni ya uwindaji ni halmashauri ya kijiji, anapokuja kwenye eneo kuwinda, kampuni yote ya uwindaji inapofika inaonyeshwa na serikali ya kijiji eneo la kuweka kambi, kwa sababu eneo lile ni la kijiji.
Ah, najua. Nani alimpangisha?
Kwa hiyo kijiji ndio anachagua eneo alafu anapewa. Kwa hiyo alipewa hapa na kijiji cha Ngage.
Huyo nani? Huyo Passanisi.
Pasanisi. Pasanisi alipewa hapa na vijiji vya jumla hapa, maana Ngage ilikuwa ina ripoti, Langa ilikuwa mipaka haijakaa vizuri na Orkesumet walikuwa wamemruhusu Pasanisi aweke hapa kwa sababu alikuwa anawinda mpaka Lendanai, anawinda mpaka Orkesumet, anawinda mpaka Ruvu kule, Ruvu Masai yote. Kwa hiyo mkuu, hapa haijawahi kuwa eneo la kumgaia mtu yoyote. Na sio ndio maana nimekwambia eneo lolote hili ni purely kwa ajili ya grazing, haijawahi kuwa kwa ajili ya ranchi ya mtu, achia shamba la mtu. Marehemu Soipe Kurianga alikuja kuomba eneo nyuma ya ili jabali hapa. Nyuma ili jabali kwenye njia ilikuwa inateremka hapa. Alinyimwa na alikuwa mwenyekiti wa halmashauri. Kama alinyimwa Soipe, anakuja kupewa nani Yese.
Mheshimiwa,
Nataka nikuhakikishie waziri, wala usihangaike mwanangu. Eneo hili hili.
naomba kuzungumza.
Mzee Sendeka subiri kwanza, kila mtu anazungumza hapa.
Mimi ni mtu ninayemwamini sana Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuacha kila mahali. Kwa hiyo kuna sehemu tu bado Mungu atahusika kila siku mpaka labda utajua ukweli vizuri. Uzuri, japo wajumbe wengi wa kipindi kile walifariki, lakini kuna wajumbe walioko. Akiwa mwenyekiti wa kijiji wa miaka hiyo yupo, na unaweza ukampata na unaweza ukaongea naye na utamuinterrogate, utajua tu ukweli wa hili jambo.
Hivi dada samani, kwa nini miaka yote msing'oe mwisho wa shamba? Kama basi mnaelewa huku ndio mwisho wa shamba yetu.
Wewe bwana wewe, shamba la kwangu mimi unanipangiaje wewe? Kama hili shamba la kwangu.
Mkuu, tumezaliwa hapa.
Ah, no, nakuelewa. Nakuelewa sana.
Tumezaliwa hapa. Kwa hiyo tunafahamu vizuri.
Yaani maana yake nini kwamba tuashumu kwa mfano hii nyumba hii hapa ya Bwana Yese kweli. Kwa nini Yese asijenge nyumba hii katikati akaja kujenga huko?
Sio kwake, hajajenga yeye.
Ah, no, yani point iko hivi.
Alipokuwa anakaa Yese ni kule mwisho.
Sikiliza basi brother. Point iko hivi, kuna maswali ambayo unaweza ukamuuliza mtu kabla hajafanya na kuna maswali unatakiwa umuulize mtu akiwa ameshafanya. Swali la kwamba nyumba hii kwa nini imejengwa hapa, haijajengwa hapa kwenye choo? Hata kama sio kwake Yese. Tuwaulize hao nani wanaitwaje?
Tawisa.
Tawisa. Kwa nini wamejenga nyumba hii hapa, kwa nini wasijenge pale katikati? Sio umeelewa vizuri sisi ninachokuuliza? Huwezi kuuliza swali hilo. Hilo sio swali. Yaani swali hilo ungeliuliza kwa mfano angekuwa mzee Yese hapa. Wakati anaanza kujenga ungemuuliza kwamba kwa nini nyinyi mmejenga hapa? Kwa nini msijenge kule? Au kama Tawisa ungekuwepo hapa ungeuliza kwa nini Tawisa mmejenga hapa msijenge kule? Kuna mambo mawili ambayo tumeyaona. Kiachilia mbali haya tulokwenda, kwa sababu haya tulokwenda kuyaona ni katika kujiridhisha tu. Lakini kubwa zaidi ambayo tumeliona, mgongano upo katika maeneo mawili. Ya kwanza ni ukubwa wa eneo ambalo limetolewa. Ili linaleta kizunguzungu. Na kizunguzungu kinakuja kwa sababu kumbukumbu zetu sisi ndani ya wizara, ndani ya serikali ni kwamba Bwana Yese alipewa eka 3500 ndani ya serikali. Kumbukumbu ambazo tunaambiwa kupitia ofisi ya mbunge, bwana mkubwa, ninapoongea basi unyamaze kidogo.
Kuwa mvumilivu.
Kumbukumbu tunazoambiwa kupitia ofisi ya mbunge ni kwamba Bwana Yese alipewa eka ngapi? 500. Sasa hili jambo mimi sina umalaika huo. Sikuwepo wakati mnagawana maardhi yenu. Sikuwepo wakati mnakaa kwenye vikao vyenu. Aidha muktasari umebadilishwa au jambo hili limefanyika, hilo jambo ninalichukua mimi, nitakwenda kulifanyia kazi. Kwa sababu maelekezo tuliopewa ni kuja kutatua mgogoro. Na mgogoro huu hatuwezi kuutatua hapo kwa kujigeuza sisi malaika kwamba basi aliyosema Sendeka ni la kweli, aliyosema mkuu wa mkoa la uongo. Hapana. Manake ni kwamba jambo hili nataka tukakae chini, tutaita vitu vyote, tutaita kila kumbukumbu, tutakaa chini, tutaita uongozi, watu wote walioshiriki kipindi kile, walio hai na wasio hai, wote tutatafuta maneno yao ilikuwaje ili tuweze kujua kimetokea kitu gani mpaka tumefika hapa. Haya mambo tunapoyaamua, na hasa mimi ninapokuja, maanake kwamba katika level yenu nyinyi wenyewe mlishindwa kuamua. Na hili jambo huyu babangu sana, mzee wangu kanifundisha siasa, tunaingia moja vijana hawa ndio wanaondoka. Nataka nikwambieni, yako mambo unamhitaji naibu waziri aje, yako mambo mnahitaji wazee wakae wayaamue, na hili ni mojawapo kati ya mambo hayo. Mimi najisikia aibu sana ninapokuja kama hapa niwaulize nyinyi, yani watu wote kweli kabisa mmeshindwa?
Lakini jambo jingine linanisikitisha zaidi, kwa nini watu mmekuwa waongo? Kuna mtu hapa akasema hapa kuna nyumba mpya imejengwa, kuna nyumba mpya kule. Sikizeni ndugu zanguni, mimi natokea Chalinze. Kilichonileta hapa leo ni nafasi yangu ya uwaziri. Sina jengine. Sina undugu, sina urafiki, sina ukabila wala sina chochote na watu wa Simanjiro na mambo yenu yanaendelea. Nyinyi wenyewe mlikutana huko katika mapenzi yenu, katika urafiki wenu. Maana binti amesema mkuu hapa alikuwa rafiki wa Yese, lakini anayotokea leo hapa mpaka anashindwa kuelewa nini kilitokea katikati. Sisi kwetu, mimi nakwambieni, mimi leo hii sababu moja hapo nafanya huyu mzee na mheshimu sana ni usaiba alikuwa nao yeye na mzee wangu. Yaani hilo mimi Sendeka simjui kwa sababu kiumri sio mtu wa umri wa rika langu. Lakini kinachonifanya na kuwa naye karibu ni urafiki wa nani? Yeye na mzee wangu. Leo inakuwaje watoto wa Yese hawa ambao walikuwa ndugu zenu, rafiki zenu, mnacheka wote, mmewapa hizo tuseme 500 mnazosema, leo hiyo mmekuwa kama maadui. Kwa nini? Ndio maana nasemaje? Ukitaka kujua kwamba hapa hakuna uadui, lugha tunazungumza zinakuwa sauti zetu kwa wapi? Chini. Lugha iliyotokea pale niliyoiona, lugha niliyoiona hapa haiashirii kwamba hapa kuna urafiki. Msifanye hivyo. Yese atapinduka huko chini alikolala. Kumbukeni fadhila zake. Hata kama ndio liko tatizo, tatizo hilo tutalizungumza. Mtu na mkewe wanaolala kitanda kimoja, wanazaa, wanajukuu, wanagombana, sembuse nyinyi na Yese. Lakini tunapozungumza sauti zikiwa chini zinaashiria mapenzi bado yapo. Mnachotafuta nini? Haki yenu. Na sisi kama serikali nataka nikuhakikishieni, haki ya Wanangage itapatikana. Aidha iwe eneo liondoke ndio haki yenu, au eneo lenu mrudishiwe ndio haki yenu. Haki sio kushinda tu, haki pia ni kushindwa, si mnajua? Lakini ninachokuombeni kitu kimoja, rudisheni mapenzi yenu. Mimi natokea Chalinze, nakuja hapa kusuluhisha mambo ya Wanangage, si melewa? Sio Simanjiro, Wanangage. Manake ardhi hii ndio inawakutanisheni nyinyi na kina Yese kama ndugu. Lugha zinazotumiwa, mnavoshauti kwa sauti za juu, si jambo ambalo limenifurahisha kwa kweli leo. Hii sio Tanzania ambayo wazee wetu waliitaka. Tanzania wazee wetu waliitaka ni kwamba ukiona jambo aliko sawa, unakwenda wapi? Mahakamani. Ndio nilichotegemea kwamba mtoke jamani, tuende mahakamani. Lakini manake nyinyi kitendo cha kutokwenda mahakamani, manake mmeamua kwamba meza ndio iwe sehemu ya nini? Ya kusuluhisha haya. Msitumie lugha kali. Hawa mabinti mmewalea kama alivyoeleza mzee Sendeka kwamba walikopo na wazee wake na nani na nyinyi wenyewe na kijiji hapa. Mimi bwana, wakati mwingine hata najiuliza kwamba hivi kwa mfano nikamwita yule mwenyekiti wa zamani akasema kwamba sisi Yese tulimpa 3500, nikamwita wewe mwenyekiti wa sasa hivi akasema Yese hatukumpa 3500. Mimi mnaniweka katika position gani? Maana mnagombana wenyewe kwa wenyewe. Si mnaelewa vizuri? Maana nimesema hapa kuna kwamba kuna maana binti amesema kwamba waliokuwepo katika mgawanyo huo wapo hai. Watatokea hapa. Bwana haya. Yese mlimpa ngapi? 3500. Mbunge anasema huo uongo. Au mjumbe mwingine anasema huo uongo. Kwa faida ya nani? Mimi ninatoka Chalinze, mnanipa picha gani? Kwamba nyinyi watu wa huko watu wa ovyo. Sasa hilo mnikifanya hivyo nitakuwa namtukana babangu. Jambo ambalo sipendi. Na yeye baba anajua sina tabia hiyo. Msinifundishe tabia mbaya Wanangage.
Mbele yenu mimi nimeishi na Yese vizuri sana. Vizuri tu. Yeye amefika kwangu. Sijafika kwake. Sijafika. Lakini yeye amefika kwangu, lakini kwa sababu muda mwingi tulikuwa tunakutania huko kwenye eneo letu, tumeishi naye vizuri. Nataka nikwambie kama unavyonifahamu na brother anavyonifahamu kaka yangu Makongoro Nyerere. Siwezi kusema jambo hili kesho nikasema jingine. Ninaomba tu muone kwamba siwezi kusema jambo ambalo Yese huko aliko atasema mimi nimetoa uongo. Ninajua pilika pilika zote, hata watoto wangetaka kujua hata hizo nilizokuwa nazungumza walizipataje. Mimi nitawaeleza. Nitawaeleza kabisa. Ninachotaka kusema ndugu zangu, waziri ametuambia kila mmoja atulie. Alafu jambo hili kama kuna uwezekano, wanangu, kama mtakuwa tayari tuje tuzungumze.
Sisi ni miongoni mwa wazee, kwa mvi hizi hatuwezi kuwa vijana. Tuzungumze. Ninachoomba tu Mheshimiwa Waziri, labda ile niliacha nikuombe ukiwa binafsi, nachoweza kusema tu kwamba haya uliyotueleza tunayapokea kwa mikono yote miwili. Labda hiyo itoshe nikisema hivyo. Alafu tuone sasa namna ambavyo tutakuja tuone namna gani jambo hili linaweza pia likaisha. Ninajua kule Ngage kijijini, makao makuu ya kijiji, watakuwa wanatusubiri, na tutatafuta namna pia kuwapa taarifa ili waweze kutawanyika. Kwa hiyo labda umeturudishia mzigo, wacha tudemedeme nao. Tunaye mkuu wa wilaya, tunaye mkuu wa mkoa, wote ni wazee, tunaweza na sisi tupo, mwenyekiti wa chama yupo, tuone namna ambavyo tutajaribu kulichakata na madiwani wapo, tuone namna gani tunaweza tukalichakata, tuone tumefika hatua gani. Kama mkitoa ushirikiano pande zote, tutafika mahali pazuri. Usipotoa ushirikiano pande zote, sioni kama kuna faida kwa upande wowote ule. Nataka niungane na wewe kwenye hilo. Ila wanangu, ila ambalo hamlijui tulisema ukweli. Kwenye kambi kule, nyie mnajua kambi yenyewe iko Langai, haiko Ngage. Haiko Ngage, iko Langai. Iko Langai. Niwasaidie tumjue. Kambi yote mbili ziko Langai. Hata mimi niliconfuse kwa sababu nilikuwa nafikiri ni mlima ule ndio biko linapita, kumbe biko lilikuwa linapita huko, na kumbe Tawisa walikuwa wanapata baraka za kambi kutoka kule. Kutoka kijiji cha Langai.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.